Praise God. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashukuru Mungu kwa hii nafasi. Jina langu ni Pastor Stephen na hudumu na kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, Muthatari ambayo iko Embu County, na ningetaka kukukaribisha kwa mahubiri hii ya katikati ya wiki, na naamini ya kwamba Mungu ataweza kukubariki na ataweza kunena na maisha yako. Bwana asifiwe. Ningetaka kukuletea neno la Mungu kwa kifupi na naamini ya kwamba utabarikiwa. Ningetaka kuongea kuhusu focusing on God ama kumtazamia Mungu. Bwana asifiwe. Ni vizuri kumtazamia Mungu katika hali zote. Kuna mambo mengi ambayo inaweza toa focus yako kwa Mungu, lakini ushindi unakuja kwa wale ambao wana focus kwa Mungu. Ushindi unakuja kwa wale ambao wanamtazamia Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa nini tunamtazamia Mungu? Yeye ndiye akona jawabu la maisha yetu. Niye akona suluhisho. Yale mambo ambayo yanakutoa kutoka kwa kumtazamia Mungu, hayo mambo hayana suluhisho na maisha yako. Lakini Mungu ndiye akona jawabu, ndiye akona jibu, ndiye akona suluhisho ya yale yote ambayo unaweza pitia. Bwana asifiwe. Na ningetaka kusoma neno la Mungu na naamini ya kwamba utaweza kubarikiwa na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nisome katika kitabu cha Numbers chapter 21 verse 5 and verse 6. The Bible says, they spoke against God and against Moses and said, why have you brought us up out of Egypt to die in the desert? There is no bread, there is no water, and we detest this miserable food. Verse 6, the Bible says, then the Lord sent venomous snakes among them. They bite the people, and many Israelites died. Praise the name of the Lord. Wacha nifikishe hapo katika jina la Yesu Kristo. Biblia inatuelezea ya kwamba ni wakati ukisoma kutoka mstari wa 4 kuendelea mpaka mstari wa 8, ni wakati wana wa Israeli walifika wakati wakamkosea Mungu. Praise the name of the Lord. And they started speaking against God. Wakaongea kinyume na Mungu. Na si kinyume na Mungu tu, walinena kinyume na mpaka mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Musa. Praise the name of the Lord. Na Biblia inatuambia kwamba wakati ule in verse 6 Mungu akakasirika na wao na akaachilia nyoka zinaitwa venomous snakes, nyoka wenye sumu. Praise the name of the Lord. Na wale nyoka wakaanza kuuma. Praise the name of the Lord. Wakaanza kuuma wana wa Israeli, na Biblia inatuambia kwamba wengi wao walipoteza maisha yao, wakakufa. Wakapoteza maisha yao. Kumbuka hawa ni watu ambao Mungu amechagua. Hawa ni watu wa Mungu. Hawa ni watu ambao Mungu amewaongoza mpaka wakafika jangwani, mpaka wafike mpaka mahali Mungu angetaka wafike. Praise the name of the Lord. Watu ambao Mungu anawapea mpaka mana. Lakini Mungu tunaona hapa akiwa punish na anawaachilia nyoka. Lakini wakati walienda kutubu, ukiangalia mstari wa 7 na mstari wa 8, unapata ya kwamba wale wana wa Israeli wakalilia Musa, wakaambia Musa wangetaka kutubu, wao wametubu dhambi zao. Na Biblia inatuambia kwamba mstari wa 8, Musa akaambiwa na Mungu, make a snake and put it on the pole. Praise the name of the Lord. Akamwambia tengeneza nyoka mwingine na umweke juu ya mti, ili wana wa Israeli wakiumwa na wale nyoka wadogo kule chini, wakitazamia yule nyoka wanapata uponyaji. Praise the name of the Lord. Na pia nikubalie nisome verse ingine, unaweza fungua nami katika kitabu cha John chapter 3 verse 14. Hebu sikiza vile Biblia inasema. Verse 14 inasema, just as Moses lifted up the snake in the desert, so the Son of Man must be lifted up. Verse 15 inasema, that everyone who believes in him may have eternal life. Praise the name of the Lord. Hapa inatuambia kwamba Kama vile Musa aliinua nyoka kule jangwani, watu wakatazamia wakapata uponyaji, hivyo ndivyo Yesu ameinuliwa. Tukimtazamia tukiwa tunapitia magumu, tukiumaumwa na tuvitu huku. Wakati kama huu tunaongea kuhusu janga la coronavirus. Juzi tulikuwa tunaongea kuhusu nzige. Praise the name of the Lord. Lakini Biblia inatuambia kwamba kama vile nyoka aliinuliwa kule jangwani na Musa, hivyo ndivyo mwana wa Mungu ameinuliwa. Tukimtazamia tunapata suluhisho, tukimtazamia tunapata uponyaji wa maisha yetu. Nchi yetu inahitaji kumtazamia Mungu ambaye analeta suluhisho la maisha yetu. Praise the name of the Lord. So ni vizuri kumtazamia Mungu. Mwandishi wa Zaburi ananifurahisha in the book of Psalms 121 verse 1 and 2. Nasema, I lift my eyes to the hills. Where does my help come from? Anaelewa. In verse 2 inaongea kuhusu my help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. The help of your life, the help of our nation, the help of our families comes from the Lord, the maker of heaven and earth. He knows us. He is the one who created us. Bwana asifiwe. If you read the book of Psalms 24 verse 1, utagundua ya kwamba Biblia inaongea kuhusu ya kwamba dunia yote na vitu vile viko katika hii dunia na watu wote, wote ni wa Mungu. Praise the name of the Lord. So we need to understand we belong to God. We are the people of God. Bwana asifiwe. Revelation chapter 22 verse 13 inaendelea kusema ya kwamba I am the Alpha and Omega. God is the Alpha, He is the Omega. He is the beginning and the end. Bwana asifiwe. Yeye ndiye mwanzo na mwisho. Praise the name of the Lord. He knew your end before your beginning. 2020 alijua vile itakuwa mwezi wa tatu, mwezi wa nne, kabla ya 2020 kufika. You don't need to worry about anything. What you need to do, you need to focus on God, to be in prayers, to trust God in everything. He has your final say. He has your last answer. Praise the name of the Lord. What we need to do is to trust unto this God. He has the answer to our lives. He is so good. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu kwa hii nafasi ya kwamba ati Mungu anatufunza tujue ya kwamba yeye ndiye ako na suluhisho la maisha yetu. Yeye ndiye ako na suluhisho la nchi yetu. Nchi zote unasikia kwamba kila nchi inapitia hali ngumu, wanang'ang'ana, hawajui watafanya nini, lakini suluhisho letu linapatikana kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile Yesu Kristo aliwekwa msalabani juu kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya maisha yetu, hivyo ndivyo tunafaa tugundue, hivyo ndivyo tunafaa tujue ya kwamba tunahitaji kumtegemea Mungu katika maisha yetu yote. Bwana asifiwe. So in everything that you do, focus unto God. Usisahau kumtafuta Mungu, usisahau kusoma neno lake, kwa sababu suluhisho la mambo yote linapatikana kwa neno lake, linapatikana kwa Mungu. Wakati unamuomba, wakati unaliitia jina lake. Praise the name of the Lord. Our help cannot come from any country. Our help can come from the Lord, can come from Christ who created us. Praise the name of the Lord. Our help can come from the Lord, the maker of heaven and earth. Praise the name of the Lord. May God bless you and continue doing you well. Let me pray for you. Our God and our Father, we bless your name. Thank you because you are faithful and there is no one like you. Today, I want to declare blessing upon your people because you are faithful and there is none other like you. Mungu awabariki katika hali zao, katika manyumba yao, katika mambo yote wanayopitia. Na nena baraka zako. Naomba Mungu ukabariki nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukatuondolee ili janga, ukaweze Baba kutusaidia, ukaponye watu wako katika jina la Yesu Kristo, ukasamee nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunanena uwepo wako, tunanena nguvu zako, tunanena uwezo wako katika nchi hii, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Be blessed And have a nice time. Thank you.